Baada ya majuma kadhaa kutokea kwa mauaji ya watoto watatu maeneo ya Mbagala Kibonde Maji na Mbagala Kizuiani, hali iliyoleta sintofahamu kwa wananchi baada ya miili ya watoto hao watatu kukutwa baadhi ya viungo vyao kukatwa, huku muuaji wa matukio hayo akiendelea kutafutwa. Polisi kitengo cha polisi jamii wilaya ya kipolisi Mbagala Maturubai na polisi kata ya Charambe wametoa wito kwa wazazi kuhakikisha wanatekeleza jukumu lao la kuwalinda watoto hao, hasa kwa kuhakikisha wanawapeleka shule, kwani matukio hayo chanzo kimeonekana watoto kudanganywa kwa vitu vidogo, huku polisi wakitoa ahadi ya milioni 2 kwa yeyote atakayetoa taarifa za kupatikana kwa mhalifu huyo.
Shida ikiwa mojawapo na hiyo ya kukaa hawana huduma, na wanapokutana na mtu mbaya anawarubuni kwa vitu vidogo vidogo, na wao wanaingia kule wanapotea. Mpaka sasa hivi kwa wilaya yetu ya Mbagala tuna matukio matatu ya mauaji ya watoto wadogo, wameuliwa mazingira kama hayo tuliyosikia kwamba wanabakwa mpaka wanakufa, wanatupwa. Jeshi la polisi linaumiza kichwa mpaka dakika hii kumtafuta huyu mtu ni nani, lakini yupo kwenye jamii yetu tunamoishi. Kikubwa tunachohitaji ni taarifa tuweze kuzifanyia kazi ili kuepuka hivi vitendo vya ukatili. Kama alivyoongea mwenzangu hapa, tuwaelekeze watoto waache kupokea zawadi kwa mtu yote, awe anamjua au amjui. Tumeona chanzo ni hicho, yani ukifuatilia kuna historia katika waliouliwa watatu, mmoja hakuuliwa, walivutwa kwamba twendeni tukanunue chips na viatu. Kwa hiyo maana kuna vitu ambavyo wanadanganywa, kama sio chips basi pipi na kadhalika. Kwa hiyo tuwape darasa wazazi huko mtaani, tuwaelekeze watoto waache kufata vitu kwa watu. Na wakati tunatoa elimu juzi Mbagala Kuu, tuliacha namba za simu pale, lakini jioni nikapigiwa simu, afande, afande, kuna mtu hapa anagawa biskuti usiku. Lakini unapomfuatilia yule mtu alikimbia. Sasa hatuwezi kujua yule mtu alikuwa na nia gani. Na maana kuna watoto wamewakusanya anawagawa biskuti. Kwa hiyo tupeleke hii elimu. Huyu mtu bado yupo anazunguka. Amekuwa kata hii ya Mbagala Kuu, hatujui ataibukia tena wapi. Kwa kweli tumepata wakati mgumu sana. Wakati mgumu tukiwa na maana kwamba vifo vya watoto wasio na hatia chini ya miaka 10, kila mtu anaumiza kichwa, hatujui tunaanzia wapi. Jeshi la polisi pia limetoa angalizo au limetoa zawadi kama sikosei shilingi milioni 2. Juzi alifika afande Muliro pale, milioni 2 imetolewa na jeshi la polisi kwa yote yule atakayekuwa na taarifa kamili ya huyu mhalifu. Hatujui kama ni mmoja au ni kikundi cha watu. Sasa tunaomba mpeleke pia huu ujumbe huko mtaani, kama mtu ana taarifa yote ile ya uhalifu, mtu anafanya huo uhalifu. Tunaendelea na hii kampeni ya kutoa elimu. Kuna wababa pia wameonekana wanabaka watoto wadogo kabisa. Inawezekana ndio wako chama kimoja, huenda ni sio mtu mmoja, huenda ni wengi. Hata kama mkiona kuna tukio mtu mzima anawaingilia watoto wadogo kabisa, tunamuomba huyo mtu mtutolee taarifa, tufanye naye mahojiano. Maana mpaka sasa hatujui kama ni kikundi au ni mtu mmoja. Kwa maana hiyo tushirikiane wote kukomesha huu uhalifu. Uhalifu huu ni mbaya, unarudisha nyuma maendeleo. Sasa hivi wazazi wengine wanasema mimi sipeleki mwanangu shule, nitawapeleka wangapi? Mwingine shule iko huku, mwingine shule iko huku, nitatembeaje? Mwingine anasema sipeleki mtoto shule. Sasa kumkosesha tena mtoto elimu sio vizuri. Kwa maana hiyo tukifanikiwa kumpata huyu mhalifu au hawa wahalifu, tutakuwa tumekomesha hili tatizo.
Kwa wazazi, tujitahidi watoto tunavyowapeleka, yaani tuhakikishe watoto tunawapeleka shule, haswa kwa hawa watoto wadogo ambao wako nasari. Usimkabidhi bodaboda au ukamwacha tu mtoto mwenyewe aende kwa sababu anaijua njia ya shule. Tujitahidi tuwapeleke watoto shule ili ujihakikishie mtoto wako amefika shuleni salama na amerudi salama, kwa sababu watoto wanapopita njiani wanakutana na changamoto nyingi. Ukifuatilia matukio haya yote ambayo watoto ambayo yametokea, ni mtu anamkuta mtoto njiani, yani watoto wanakutwa wakiwa njiani au wanakutwa wakiwa kwenye michezo. Kwa hiyo changamoto kubwa inaonekana ni usimamizi, wazazi tumefeli. Kwa hiyo tujitahidi tukapeleke ujumbe huu kwa wazazi, ahakikishe anampeleka mtoto shule. Swala lingine, tuongee na watoto wetu wasipokee zawadi au kitu chochote kwa mtu yoyote, kwa sababu matukio haya hatujui muhusika ni nani, lakini yawezekana akawa ni ndugu, akawa ni jirani. Kwa hiyo huwezi kujua mbaya wako ni nani. Tunaishi kwenye jamii ambayo hatujui mbaya ni nani. Kwa hiyo tujitahidi kuongea na watoto wetu wasipokee vitu kutoka kwa mtu yoyote.
Nipende kuwaomba wazazi tujenge urafiki na watoto. Kwa sababu gani? Watoto wengi wanaonekana wanapitia changamoto, lakini wazazi hatufahamu. Hujui mtoto wako ameshindaje shule. Ni kama vile nilivyosema mwanzo, mtoto akienda shule tunaamini ameenda amerudi salama, lakini hujui kuna mwingine anapata changamoto lakini anashindwa jinsi ya kukueleza mzazi. Kwa hiyo tujitahidi tutengeneze urafiki na watoto. Muulize anapata changamoto gani nyumbani akiwa shule, anapata changamoto gani akiwa kwenye michezo na watoto wenzie. Wengine wanapitia matukio ya ukatili, yawezekana ikawa hata ni kwa baba, lakini amepewa vitisho. Sasa wewe unapotengeneza urafiki na mtoto, unatengeneza mazingira ambayo mtoto atakuelezea nini ambacho anakipitia.
Lakini niombe nigusie tu tukio lililotokea hapa Kibonde Maji, jirani yetu, kwa maana kuna mtoto alikutwa amefariki, lakini mazingira aliyokutwa nayo ni yanasikitisha na yenye kutufanya tuogope na lazima turudi kwa Mungu, lakini pia tutafakari huko tunapokwenda. Tusipotumia tukio lile kujitafakari, hakika tutakuwa hatutumia vizuri sawa sawa muda wetu, hususani katika malezi ya watoto wetu. Wataalamu wamesema ikiwezekana mpaka shule tuwapeleke, nami pia naungana nao tuwapeleke, kwa sababu yanayotokea katikati hapa ni mengi sana. Wakati mwingine unaweza ukashtuka ukamwangalia mtoto kaharibika, kumbe watoto wenzie wale wapo baadhi yao wana michezo ambayo sio mizuri, ambayo haifai. Tusipowafuatilia itakuwa ni hatari. Niwaombe tutumie muda wetu sana pia katika malezi ya watoto wetu. Tukifanya hivyo, na hakika tutapata kizazi chema na viongozi wazuri zaidi ambao watakuja kuongoza taifa letu.
Mimi kwa jina naitwa Nazari Selemani Kushanda, mkazi wa Nzasa B Chalambe. Mimi mkazi wa Nzasa B Chalambe, nashukuru sana katika matukio yanayotokea mtaani kwetu kushikana mheshimiwa diwani na katibu kata kushikana kamati ya ulinzi na usalama. Haya matukio sasa hivi kwa upande wetu sisi tunachukua tumepa kipaumbele sana, na kwetu sisi kwa mtaa wetu sasa hivi hayapo haya. Lakini tunaposema mitaa jirani tunaona tunastuka, tunaweka tahadhari kwamba mambo haya yasipende kujirudia tena haya. Tunashukuru sana kwa uongozi wetu wa mtaa, kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na Mheshimiwa Hassan Daniel, Mheshimiwa diwani twali kama na kamati ya ulinzi na usalama. Tunashukuru kwa matukio haya.
Je, haya matukio yanawapa hofu kidogo kama
Yanatupa hofu sana kwa sababu watu tumejizatiti kwa ulinzi na usalama, lakini tunaposikia jirani tunastuka sana. Ndio maana tunaishana vikao vya dharura vile mchana, jioni, usiku, matatizo yale tuangalie tunawasaidia vipi majirani zetu.